Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Tanzania popote pale mlipo, taasisi yenu ya Miraj Tanzania leo inamaliza kugawa sadaka zote ambazo zilikuwa imepanga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alhamdulillah, kama mnavyojua tulianza siku ya Jumamosi kabla ya Ramadhani katika viwanja vya Al-Haramaini pamoja na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na vile vile Meya wa jiji wa Dar es Salaam Omar Kumbilamoto. Tukawa tumeanza kutoa futari pale, na mashallah Mheshimiwa Mufti wa Tanzania alituombea dua akasema, Allah ajalie wewe na meya muendelee kugawa Ramadhani yote. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakubali dua yake, na mashallah tumefanya hiyo kazi katika jiji la Dar es Salaam maeneo mbalimbali, lakini vile vile tumekwenda na mikoani, tumegawa mkoa wa Arusha, tumegawa mkoa wa Kilimanjaro, tumegawa mkoa wa Mbeya, tumegawa mkoa wa Pwani, tumegawa mkoa wa Mtwara, lakini vile vile mkoa wa Lindi na mkoa wa Ruvuma, na tumegawa vile vile katika visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Alhamdulillah, kazi kubwa imefanyika katika sehemu mbalimbali kugawa futari, lakini vile vile tumegawa na tende. Na leo alhamdulillah, tukio la leo ambayo ndo Ramadhani ya tumefika ya 28 leo katika nchi yetu ya Tanzania, tunagawa zakatul fitri. Tunamaliza taasisi ya Miraj Tanzania kwa kugawa leo zakatul fitri. Nini zakatul fitri? Zakatul fitri ni ibada. Kila aliyekuwa amefunga ana wajibu wa kutoa zakatul fitri. Kila aliyekuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na vile vile aliyekuwa hajafunga, kama ni mtoto mdogo yuko chini ya usimamizi wa mzazi wake, basi kila aliyekuwepo katika chini ya usimamizi wa mzazi wake anatakiwa atolewe zakatul fitri. Sasa hiyo ni ibada. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi tumepata sisi kukusanya zakatul fitri kutoka ndani ya nchi na vile vile nje ya nchi katika nchi za Uingereza. Alhamdulillah, tumepata zakatul fitri ya kutosha, na leo kama mnavyoona tumewaita hawa ndugu zetu wakiwepo makundi mbalimbali, makundi ya maimamu mashallah wamekuja, wajane, lakini vile vile katika vituo vya watoto yatima na vile vile akina mama mbalimbali na akina baba mbalimbali. Tumewaita hapa wote ambao hawana uwezo kwa ajili ya kuwapa zakatul fitri ili waweze kujikimu katika siku ya sikukuu. Alhamdulillah, taasisi yenu ya Miraj Tanzania leo inafanya zoezi ya kugawa zakatul fitri. Nini zakatul fitri? Zakatul fitri ni ibada kwa kila mwenye uwezo kumpa asiyekuwa na uwezo, ili yule aliyekuwa hana uwezo aweze kujikimu katika siku ya sikukuu, aweze kula vizuri na yeye. Na zakatul fitri mtu anaweza akatoa kuanzia mwanzo wa Ramadhani mpaka kabla ya kuswali swala ya Idi. Alhamdulillah, kwa kushirikiana na taasisi za ndani na nje ya nchi tumeweza kukusanya zakatul fitri ya kutosha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Lakini sambamba na hilo, leo tutawapa vile vile zawadi watoto yatima na watoto mbalimbali kwa ajili ya kuvaa nguo katika sikukuu. Sambamba na hivyo, leo tutatoa zawadi ya nguo kwa watoto yatima pamoja na watoto mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuvaa katika siku ya sikukuu. Alhamdulillah, tumekusanya nguo kwa ajili ya watoto wapatao 700, watoto yatima pamoja na watoto wa wale ambao hawajiwezi siku ya sikukuu kuwanunulia nguo watoto wao. Alhamdulillah, wapo hapa watapata nguo leo, watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kike watapata nguo na watoto wa kiume watapata nguo. Alhamdulillah, ili jambo lote limefanyika kwa dua zenu na kwa ushirikiano wenu. Taasisi mbalimbali tunashirikiana. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajaze kheri wale wote wametuunga mkono katika kufanya jambo hilo ndani ya nchi na nje ya nchi. Uingereza tumepata msaada kutoka katika taasisi ambayo tunashirikiana nayo Abdullah Aid Tanzania, lakini vile vile tumepata msaada Uingereza, tumepata msaada kutoka katika taasisi Ya Humanity Without Borders, tumepata msaada kutoka katika Mankind, tumepata msaada kutoka katika Abdullah Aidi na taasisi zingine wanaendelea kututumia. Wote tushirikiane katika mambo kama haya, tusikae nyuma. Alhamdulillah, kwa kushirikiana tunaweza tukafanya kazi kubwa, lakini kwa kuacha kushirikiana tutafanya kazi ndogo. Kwa hiyo tushirikiane sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali bin Bwana ambaye ametupa sisi hamasa vijana wake kwa ajili ya kuweza kukusanya taasisi zote pamoja na kufanya nao kazi. Leo yote hayo mnaona ni matokeo ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na mpaka leo tumeweza kufanya kazi kubwa kama hii. Tunaweza kugawa zakatul fitri na lakini vile vile tunaweza tukagawa hizi zawadi kwa watoto yatima na watoto wa watu wasiojiweza. Allah Subhanahu wa Ta'ala amjaze kheri Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Lakini vile vile tunaomba dua kwa wale viongozi wote wa serikali, kuanzia ndugu yangu Omar Kumbilamoto, meya wa jiji wa Dar es Salaam, ambaye siku zote tuko naye bega kwa bega, lakini vile vile viongozi wa serikali, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa wilaya wa Ilala, lakini vile vile mawaziri ambao wametusaidia, na tukija mwisho kabisa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye kutokana na utaratibu aliokuwa ametupa, kutokana na mwisho kabisa tunaomba bila kusahau tumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye siku zote tumepata sisi msaada kupitia katika serikali baada ya utaratibu aliokuwa amepanga. Alhamdulillah, serikali imepangika vizuri, tunapata msaada kutoka katika viongozi wote wa serikali, wakuu wa mikoa, wakuu wa idara mbalimbali, mawaziri, sekta mbalimbali, tunapata msaada na kazi inakuwa nyepesi.
Kwa niaba ya halmashauri ya jiji tunachukua fursa hii ya kumshukuru ndugu yetu Alif Tanzania kwa moyo wake wa upendo kwa wananchi hawa ambao waliofanya leo katika kugawa zakatul fitri. Lakini leo tulitarajia tuwepo na Mufti wa Tanzania ambaye kama mgeni rasmi, lakini bahati mbaya amepata udhuru. Lakini kwa maelekezo alionipa ni kwamba yeye anashukuru sana zoezi hili namna lilivyotolewa. Kwa hiyo mimi niwaombe wadau wengine ambao wana uwezo au wanaguswa na hili jambo, waige mfano wa taasisi ya ndugu yangu Alif Tanzania kwa msaada mkubwa ambao wanaoifanya katika jamii yetu. Leo tunagawa zakatul fitri, lakini kawaida hii taasisi baada ya mwezi wa Ramadhani kuisha inajikita sasa katika kusaidia changamoto mbalimbali za kijamii ikiwemo mambo ya miundombinu, lakini inasaidia katika masuala ya kielimu, lakini vile vile inasaidia katika changamoto mbalimbali za kuwasaidia wananchi wa kawaida. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana kakaangu Alif Tanzania, umekuwa ni mfano wa kuigwa katika jamii yetu na umekuwa ni kioo kikubwa, na kazi unaifanya taasisi ni kwamba inashirikiana na taasisi za nje. Maana yake ni kwamba unamtangaza Mheshimiwa Rais kama kazi unaifanya ya kuita wawekezaji nje kuja kuwekeza Tanzania, na wewe ndio swala ambao unalifanya kuitangaza taasisi kimataifa hadi watu wanakuamini kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hii kazi anaipenda na sisi tunakupongeza sana kwa sababu unatusaidia sisi kama serikali. Kwa hiyo niwatakie waumini wote wa dini ya Kiislamu sikukuu njema, washerekee kwa amani, na tumehakikishiwa jana na Kamanda Muliro kwamba ulinzi na usalama umeimarishwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Muhammad Rashid Mkauja, imamu wa Masjid Madina. Tumehudhuria hapa kwa ajili ya kuja kupewa zakatul fitri. Kikubwa tunawatakia kila la kheri wale wenye kutoa, basi inshallah Mwenyezi Mungu awafanyie taasiri mambo yao katika dunia hii na akhera, na pia wasitusahau na wengine wazidi kuiga mfano huu wa kutukumbuka sisi mahadimu tunayehudumia katika masala ya dini, kwa sababu hali zetu zimekuwa dhaifu na zimekuwa nyonge. Basi inshallah taala kufanya kwao Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri inshallah.
Ya labda Sheikh, kwa ufupi tu, nini umuhimu wa zakatul fitri na mtu gani anapaswa atoe na nani anatolewa?
Zakatul fitri ni muhimu kwa sababu kwanza ni amri ambayo ametuelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja ya vitu ambavyo vinavyosaidia katika zakatul fitri kwanza ni kuondoana katika unyonge, hususan katika siku ile ya Eid, na wanaotakiwa kutoa ni wale ambao Mwenyezi Mungu kawaneemesha wakapata ziada ya kile ambacho kitakachokuwa kimewatosheleza si ile siku ya Eid. Lakini baada ya hapo basi inshallah taala Tujumuike wote kwa pamoja katika furaha, hilo ndio lengo kubwa.